Kwanza kabisa unajua Zitto ni mbunge mwenzetu eh? Lakini sisi wengine ni mtu ambaye ametuinspire yeye pamoja na kina Mheshimiwa Mdee kuingia kwenye siasa. Ni mwalimu wetu sisi vijana kwenye siasa, lakini pia ni kiongozi mwenzetu kwenye siasa za upinzani. Kwa hiyo tuna kila sababu na tumesema kama mwenyekiti wetu Mbowe alivyosema, tunaungana katika kipindi hiki kigumu kuhakikisha haki ya msingi ya mwenzetu anaipata. Kwa hiyo tuko hapa tumekuja kumtia moyo kwamba ni kitu alichokifanya ni kupigania haki za Watanzania na wala asirudi nyuma, kwa sababu selo zimeumbwa kwa ajili ya binadamu wala sio wanyama, na hasa binadamu ambao wanaharakati wa mageuzi katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuja kumtia moyo kama kiongozi mwenzetu wa upinzani anayetafuta demokrasia na maendeleo ya kweli katika nchi yetu, lakini kama mbunge mwenzetu, lakini kama mwalimu wetu wa vijana, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wabunge vijana wadogo ambao kabla sisi kina Esther Bulaya hatujaingia, na ni mtu wetu wa karibu, na wala hatuishi leo tu. Tutakuja na tutakuja na tutakuja na tutaendelea kusema na tutasema.
Okay. Wewe kama Esther sasa, kama Mheshimiwa Esther Bulaya, unazungumziaje hizi kauli ambazo wengi wanazungumza kwamba chanzo au hizi kesi ambazo zinazoendelea kwenye mahakama mbalimbali za wapinzani ni sehemu ambao kama inaubomoa upinzani zaidi kuliko kujenga?
Yes. Mimi nadhani kesi za upinzani mwenye akili timamu anajua inaibomoa dola isiyopenda kukosolewa. Full stop. Unajua ukizuia binadamu asiseme, hata mawe yatasema.
Okay.
Yes.
Unaona wapi upinzani kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi?
Yaani katika kipindi tunatengeneza upinzani imara zaidi wa kwenda kuchukua nchi 20 na 20.
Okay.
Yes.
Una kipi cha kuzungumza sasa kuambia wananchi ambao sasa hivi wanakuangalia?
Wananchi ambao wananiangalia wajue kwanza tuko imara. Wanasema katika mafanikio yoyote changamoto lazima ziwepo. Huwezi ukakuta njia iliyonyooka katika kufikia mafanikio yako, lazima utakutana na magugu, vigingi, yani ndio unakaribia kufika. Na sisi tunavyoona vizingiti, yani ndio tunakaribia tunaendelea kukaza ili kuhakikisha tunachukua dola na kuhakikisha tunaingoa CCM madarakani.
Okay. Na hiki ambacho kinazungumzwa kwamba kukaa ndani ni masaa 24, lakini tumeona Zitto amekaa zaidi ya masaa 24 mpaka sasa hivi. Wewe unazungumziaje hili likiwa kama mbunge pia?
Hilo wakili wake atalizungumzia kwa kina na nini ambacho tunatarajia kufanya kama chama chake na kama vyama vya upinzani kwa ujumla, ili kuhakikisha haki yake ya msingi ipatikane na apelekwe mahakamani ili tujue moja.
Shukrani.
Asante.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.